Karibu kwenye kipindi chetu maalum. Leo tutazungumzia kuhusu uamuzi mmoja muhimu sana katika maisha ya kijana kuhusiana na uchaguzi wa kozi na taaluma baada ya kidato cha sita. Je, unachagua kwa kufuata ndoto zako wewe mwenyewe au ushauri wa wazazi au soko la ajira? Leo tupo na mkurugenzi wa Future Mind Discovery Hub ambaye atatusaidia kuelewa jambo hili kwa kina. Mwalimu Swaibu, karibu ujitambulishe.
Asante sana Director Oasis Technologies. Nachukua fursa hii mtazamaji, kwamba mimi kwa majina naitwa Mr. Swaib Byamukama, mwalimu vile vile counselor katika career mbalimbali na mwasisi mkurugenzi wa Future Mind Discovery. Taanza na kufafanua maana ya Future Mind Discovery. Maana yake ni kwamba kama mwalimu wa muda mrefu level mbalimbali za elimu, nimeona tatizo kubwa ambalo linawakumba vijana wetu katika safari nzima za elimu. Ndio maana nikaja na hii taasisi itakayosaidia watu kupata elimu sahihi, hasa kuanzia ngazi za chini kwenda juu, ili baadaye wakimaliza shule wasianze kufanya vitu ambavyo vinatofautiana na hatima ya maisha yao. Asante.
Okay, asante sana Mwalimu Swaibu na jambo hili zuri la Future Mind Discovery Hub.
Naam.
Sasa tukija katika mada ya msingi, kipindi hiki au mara nyingi wanafunzi wanapokuwa wanamaliza vyuo utasikia kuna vitu vinaitwa career guidance and counseling. Kwa hiyo ningependa ufahamishe msikilizaji career guidance maana yake hasa ni nini, ili kijana aweze kuelewa.
Nashukuru sana. Msikilizaji, ni kwamba unaposikia career guidance, kwanza inatokana na maneno mawili, career ambao ni ujuzi mtu anaopata kupitia level mbalimbali za kielimu ili aweze kuishi maisha yake kamili. Tunaposema counseling au guidance, huu ni mwongozo unaopewa na msomaji ili aweze kutumia vipaji vyake Mungu alivyomjalia katika level mbalimbali za elimu, ili mwisho wa safari ya elimu yake aweze kuwa na ujuzi halisi unaoendana na kusudi lake la Mungu aliyokusudia kuishi maishani, ili afanye kazi kwa kufurahia na kuathiri jamaa anayotoka naye. Asante.
Asante sana kwa maana hiyo. Ni kwa nini wanafunzi wengi wanakuwa huchagua kozi ambazo baadaye wanakuwa wanaziacha? Ili mimi mwenyewe ni shuhuda, wengi tunawajua.
Nashukuru sana kwa swali zuri. Msikilizaji au mzazi au msomaji anayenisikiliza, ni kwamba tuna changamoto kubwa kwenye jamii yetu, hasa hasa ya kitaaluma. Ni kwamba watu wengi hawasomi kutokana na vile Mungu alivyowajalia au wanavyopenda, isipokuwa kunakuwa kuna mkanganyiko katika taarifa ambazo mzazi anazo na msomaji anazo. Kwa hiyo unajikuta changamoto inakuja pale mwanafunzi anaposoma kwa kumridhisha mzazi au mlezi bila kufata yale alionayo moyoni. Ndio nakuta mzazi analazimisha mtoto asome kwa kuwa na uwezo wa kidarasani bila kuzingatia yale mapenzi yake ya ndani ambayo baadaye ndio anakuja kumuongoza akiwa anafanya kazi. Kwa unajikuta kuna mgogoro baina ya mzazi na mtoto anayesoma. Mtoto anasoma kumridhisha mzazi, kama ni udaktari anachukua degree, kama ni engineer, baada ya kuchukua degree hiyo anampelekea mzazi, naye anaingia mtaani kufanya kile kinachofurahisha nafsi yake, ambayo ndio kusudi la kuumbwa kwake, kwa kukosa mwongozo kwa wanaojua au wataalamu, ili aweze kusoma kile kinachoendana na passion yake.
Okay, asante. Kuna makosa makubwa ambayo vijana wengi huyafanya wanapokuwa wanaomba vyuo. Haya makosa ni yepi?
Nashukuru kwa swali. Ni kwamba makosa yapo mbalimbali ambayo yanakuja kuwa cost baadaye. Mtoto anapokuwa na alama nzuri, amepata division 1 labda ya point 3, point 4, 5, anahisi hiyo inatosheleza kuwa daktari bora au kuwa engineer bora. Anasahau kwamba taaluma sio zile sifa tu anazopata kwenye cheti, ni inazingatia na taaluma nyingine tofauti. Kwa mfano, mtoto kuna vitu anavyovikosa kama communication skills, kama kumudu hisia zake ili aweze kuendana na changamoto za kwenye mazingira. Unakuta wengi wanashindwa kumaliza chuo. Anaingia na pointi nzuri, chuo kizuri, anafika pale anashindwa kuishi na wenzie, anashindwa kushirikiana mpaka na walezi wake wanapata shida, mwisho wa siku anakatisha katikati ya safari ya masomo. Kwa hiyo kama kijana aliyemaliza form 6 au mzazi anayeandaa kijana wake aingie chuo, ni kuhakikisha mtoto anapata elimu sahihi kuhusiana na maisha halisi ya chuo, ili baadaye akiingia afanye lilokusudiwa mpaka hapo aweze kufurahia kosi anayoenda kuisoma. Hata akienda kufanya kazi baada ya kosi atakuwa ni mtu mwenye jambo la ziada, jamii itafurahia na itaathirika kutokana na taaluma yake.
Upande wa wazazi, je, wazazi wana nafasi gani katika uchaguzi wa taaluma? Ni mzazi aamue au ni mtoto aamue?
Hapa mwamuzi mkuu ni kwamba mzazi ndiye analipa ada, mzazi ndiye anafanya kila kitu ili mtoto aweze kufikia elimu ile. Kwa hiyo ni jambo la kushirikiana wawili. Kwanza kabisa mzazi inabidi mtoto wake akiwa na kuwa kutoka chini awe anamsoma, anamuelewa kihisia, anapenda nini, uwezo wake ukoje, ili vile vile awe anampatia maarifa mbalimbali yanayoelekeana na kile kitu anachokipenda. Kwa mfano, kama mtoto ana ndoto ya kuwa daktari na uwezo anao wa kuwa daktari, basi ni bora mzazi amuletee marafiki waliobobea katika fani hiyo, kama family friend, madaktari, mainjinia, uweze kuongea naye apate kujifunza madaktari wanaishi vipi, wana mitazamo ipi, ili asiweze kupotea baadaye. Sio kukaa na kariri tu kwa mimi nataka kuwa daktari kisa anapata division 1, baadaye anakuja kupata hali ngumu na pengine anajikuta anasoma kitu ambacho hakuwa anakipenda, na mwisho wa siku nakuta wanapata hasara. Kwa hiyo kuhusu kuamua, mzazi na mwanafunzi inabidi wakae mezani waambizane ukweli, ili mtoto aweze kufanya kitu ambacho atapenda na baadaye ataweza kufaidi.
Okay. Asante sana. Kwa hiyo sio mzazi aamue, ni mtoto ndiye ambaye anatakiwa aamue, na mzazi asaidie kumwezesha ule mtoto kuweza kutimiza ile ndoto yake aliyokuwa nayo, ambalo ndilo kusudi ambalo analo, kwa kumsapoti, kumfikisha, kama ni tua kumpeleka au kumletea au kumconnect na watu wanaohusiana na lile jambo ambalo mtoto ni passion yake. Sasa vipaji vina uhusiano gani pamoja na hii uchaguzi wa fani anayotaka kusoma mwanafunzi?
Tunaposemea vipaji, vipaji ni zile neema mbalimbali mtu anazozimpa binadamu, anazaliwa nazo na zinaonekana kabisa mtoto akiwa kwenye level ya chini ya ukuaji. Ndio maana tunasema mzazi ndio mwalimu wa kwanza kwa binadamu au kwa mwanafunzi. Kwa hiyo kutokana na ule uangalizi, anamsaidia, anamsapoti, anamjengea confidence, anamjengea kujiamini, upendo kutoka ndani. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, vile vipaji vyake vitaonekana. Kwa mfano, kama ana huruma na wenzie, anapenda kupoza wenzie, hiyo anaweza akawa daktari mzuri baadaye, kwa sababu ana huruma kimaumbile. Kwa hiyo hata akisoma udaktari, wagonjwa watapata nafuu sana, watapata huduma bora kutokana na hali yake ya asili kuendana na fani yake. Changamoto inapokuja ni kwamba wazazi wengi wanatazama tu ajira, wanatazama ajira, mtoto akimaliza shule atakuwa nani, atalipa nini. Lakini tunapozingatia vipaji vya mtoto tukamsaidia kumwelekeza pale kusoma kutokana na vipaji vyake, atasoma, atapata degree yake nzuri, vile vile atabadilisha jamii, kwa sababu hatoishia tu kuwa na cheti, isipokuwa atakuwa amejenga kiujumla kupitia vipaji vyake, tena atakuwa mtu wa kubadilisha jamii yake.
Okay. Asante sana Mwalimu Swaibu. Je, ufaulu pekee unatosha kuweza kuchagua aina ya kozi?
Hapana, kufaulu tu haitoshi, kwa sababu tuna elimu za aina mbili. Kuna intelligent quotient, tuna na emotional intelligence. Kwa tunaposema intelligent quotient ni ule uwezo wa mtoto Kugrasp vitu, kuchakata na kufaulu mtihani. Unakuta mtoto amefanya, amepata division 1, amepata A kwenye somo husika, hiyo ni intelligence. Sasa tunapokuja kwenye emotion, ni ule uwezo wa mtoto kuweza kukabiliana na changamoto za kwenye maisha halisi. Huku kaishapata A, kaishapata division 1, sasa ametoka nje, namna ya kukabiliana na changamoto za mazingira kwa kutumia elimu aliyoipata. Hilo ni jambo la muhimu ambayo linakuja kumfanya apply ile elimu aliyoipata darasani pale kwenye mazingira yake. Ndio maana pamoja na kusoma na kufanyaje, hawezi ukatembea zile degree zimejipamba usoni. Kinachotembea ni ile character ya msomaji. Kwa hiyo inabidi aandaliwe mtoto anapotokezea hivi, mtu akimuona aone ni uso wa daktari, anapotokea aone uso wa engineer, aone uso wa askari, kutokana na ile hali yake ambayo imemwathiri na anaenda kuathiri jamaa kutokana na ujuzi alionao. Ndio.
Okay. Tukija kwenye soko la ajira,
Ndio.
tunawashauri nini vijana kuhusiana na kozi ambazo zina mahitaji makubwa ndani ya miaka 10 ijayo?
Kuhusiana na soko la ajira ni kwamba kila kukicha ajira ni chache ukilinganisha na vijana wanaohitimu. Kwa hiyo jambo la msingi hapa ni kwamba kijana anapokuwa anaenda shuleni kusoma au chuoni kusoma, asitangulize mindset kwamba yeye anaenda kusoma awe fulani, anaenda kusoma aajiriwe. Kikubwa kwenda chuoni inabidi aende na nia ya kwamba anaenda kupata ujuzi, lakini ule ujuzi utautumia vipi kutatua changamoto za kwenye jamii yangu. Asiwe na mind ya kwamba ataenda kupata ajira, ataenda kutafuta ajira, afikirie namna gani ya kufanya nini, ya kuajiri wengine. Akiwa na hiyo mindset, na maana atajifunza namna ya kuwa mwajiri bora, hatajifunza namna ya kuwa mwajiriwa bora. Ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo wakati anasoma, wakati anafanya shughuli zake, atakuwa na fikira kwamba mimi nikitoka chuoni, kama anasoma daktari atakuwa anafikiria namna ya kuanzisha hospitali au dispensary. Kama ni injinia atakuwa anafikiria namna ya kuanzisha kitu kipya cha kusaidia vijana wadogo wafaidike kutokana na fikira na taaluma yake. Na hilo halipatikani tu kwa kubahatisha, inapatikana pale mtoto anapokuwa na mtu wa kumuelekeza, wa kumuongoza katika hilo, ili kichwa chake kiweze kufunguka, kifanye mambo makubwa. Mungu ametujalia uwezo mkubwa wa ndani, lakini tunahitaji majukumu ya juhudi za makusudi ili ule uwezo uweze kutoka na kufanya mambo makubwa makubwa. Uvumbuzi haujaisha, isipokuwa tu tumebweteka kutokana na mindset potofu kwamba tunakariri kuajiriwa, halafu kuajiriwa kwenyewe hakutoshi. Lakini kila mmoja akipewa mwongozo akaelewa vizuri, kichwa kinafunguka na bado tuna wataalamu wa kuweza kufanya mambo makubwa na yenye faida zaidi kwenye jamii. Mimi kama mwalimu wa muda mrefu, kama mentor, tayari nimeshaonja baadhi ya matunda, wakiwemo madaktari, mainjinia ambao nimewa mentor mpaka sasa wapo wanajitegemea na wamevumbua vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kufaidisha jamii.
Asante sana Mwalimu Swaibu. Takriban kadiri siku zinavyokwenda mbele, AI na teknolojia zinabadilisha ajira.
Ndio.
Nimepata kusikia Elon Musk anabadilisha katika mifumo yake na anakwenda kwenye utengenezaji wa marobot, na robot moja linakadiriwa kufikia milioni 38, ambazo hizi robot ina uwezo wa kufanya chochote katika hivi ambavyo katika uwezo wa katika nafasi za ajira binadamu anafanya. Kikishawekewa kile hakina hisia, sawa eh? Kina EQ kile na robot, lakini halina emotional intelligence, kwamba leo limekerwa nyumbani au vipi, kutokana na changamoto ya vizazi ambavyo vimekuwa vinaendelea. Sasa vijana wajiandae vipi kuhusiana na hili?
Nashukuru kwa swali zuri. Ni kwamba hiyo ni kweli, teknolojia inakuwa kila kukicha, na lazima kama binadamu tukae chini tuumize vichwa. Je, tunakoelekea ni namna gani? Je, tuingie mia mia au tuangalie namna ya kuifaidi? Kwa hiyo kwa tafiti nilizozifanya na mtazamo wangu ni kwamba AI au hizo robots ni muhimu kurahisisha kazi, lakini vile vile zina changamoto zake. Kumbuka sisi ni binadamu Tumeumbwa na Mungu akiwa na kusudi lake katika kufanya majukumu mbalimbali. Kwa hiyo inapokuja kwamba kila kitu kitafanywa na binadamu, tutafika mahala tutapoteza ule ubinadamu na kusudi la Mungu halitoweza kufikiwa.
Yaani unakusudia kufanywa na robot.
Ndiyo maana nimeamua kufanya juhudi za makusudi kuanzisha huu umoja wa kuunganisha vijana wasomi ili tuweze kuangalia kwa jicho pana zaidi kuhusiana na hii teknolojia inayokuwa.
Yeah.
Je, itatuathiri vipi kama binadamu tukilinganisha na kusudi la Mungu kwetu duniani? Kwa hiyo unapokuwa, simaanishi kwamba AI isitumike, inatumika, inasaidia, lakini kipengele cha ubinadamu vile vile inabidi kinabaki pale pale, kwa sababu tu, kwa mfano kama robot ataweza kufanya upasuaji, lakini hataweza kuwa na hisia kama zile binadamu daktari atakuwa nazo. Yule daktari anahitaji asikie sauti ya binadamu mwenzie. Yule binadamu anapomfanyia upasuaji inabidi ahisi yale maumivu anayoyahisi. Kwa hiyo tukijikuta kila kitu kinafanywa na AI, utajikuta ubinadamu naondoka, na kwa kufanya hivyo na imani vile vile Mungu hatakuwa anafurahia, kwa sababu kusudi lake litakuwa halijatimizwa. Kwa hiyo AI inabidi isaidie kurahisisha kazi, lakini haiwezi kachukua nafasi ya binadamu.
Asante sana. Je, kuna kozi ambazo watu wanazikimbilia na soko lake tayari limeshashiba, ili kijana aweze kufahamu, asije akachukua kozi ambayo itamfanya aje akae mtaani?
Ndiyo, wasomi saizi ni wengi na almost kosi zote ajira ni adimu. Kwa kilichobaki ni kutumia ule uhalisia, ule ujuzi, vile vipaji Mungu ambavyo ametujalia, ambao tumezaliwa navyo, kuvitumia kwenye jamii, ili wakati tunafanya hivyo Mungu ndiye analeta baraka, ule uhalisia unaleta utofauti. Ndio maana saa hizi wahitimu wengi wanakosa ule uhalisia. Anakuja na degree nzuri, ana diploma nzuri, akiingia kwenye mazingira ya kufanya kazi unamkuta hana chochote. Alivyovisoma darasani na vilivyoko kwenye maisha halisi haviendani. Na hapo ndo tunapofeli. Mzazi ameingia gharama, serikali imeingia gharama, lakini sasa tunakuja kuzalisha wasomi ambao hawana tija, na ndo maana inabidi turudi nyuma, tuone tumekosea wapi, turudi kwenye ubinadamu halisi, tuweze kupata maarifa halisi, ndo tuweze kufikia kusudi la maisha yetu. Ndio maana sasa hizi tuna watu wengi wamesoma, wana pesa sana, lakini hawana furaha kwa sababu wamepishana na kusudi la maisha.
Asante sana. Kama ungekuwa na mtoto wako leo ambaye amemaliza form 6, ungemshauri aanzie wapi kabla ya kujaza maombi ya form ya chuo?
Ndio. Kwanza ningekuwa na mtoto au kijana wangu amemaliza form 6 saa hizi, kabla hajajaza fomu ya kujiunga chuo, ningekaa naye nikamuuliza yeye binafsi anapenda kusomea kitu gani. Akiniambia vile vile nitamuuliza kwa nini unataka kusomea hichi kitu? Kwa sababu vijana siku hizi wana mambo ya kuangalizia, wanapenda maisha ya kuangalizia. Anaweza akachagua kosi, kumbe ile kosi haijui kwa undani na hajui risk au changamoto zinazoambatana nayo baada ya chuo. Kwa hiyo pale wakati ananifafanulia, utapata kufahamu yeye binafsi anapenda nini na amechagua nini. Pale kama atakuwa amechagua tofauti na mapenzi yake, ndio muda wa kumsaidia kumrudisha kwenye mstari, achague kila ambacho anaamini anakipenda kutoka moyoni. Kwa kufanya hivyo ndo ataweza kusalimika. Tofauti na hapo, atalazimisha kuchagua kosi fulani kwa sababu ni maarufu. Mwisho wa siku atasoma, atamaliza, hataweza kuifanyia kazi, na akienda hataweza kufanya vizuri, kwa sababu amefanya jambo linalopishana na mapenzi yake ya moyoni Mungu aliyemkusudia akatimize duniani.
Nazungumzia kuhusiana na peer group, watoto kufuata marafiki, sawa eh?
Ndio,
Je, hili lina madhara gani? Na mimi ndio rafiki zangu niliocheza nao na ndio niliosoma nao chuo, sawa eh?
ndio.
Na ndio tutakaoishi pamoja eh? Lakini hata kule ndio wanakutana, rafiki yake kila mtu kashaweka matarajio ya siku zijazo kwa mwenzie. Kwa hiyo sasa na yeye unamkuta anakwenda kufuata mkumbo.
Hapo ndo kuna changamoto kubwa ilipo, na tunafahamu kwamba vijana ndo nguzo za taifa. Watu wazima wanazeeka, inabidi vijana sasa waje wachukue mamlaka au nafasi za wazee wao. Sasa vijana wanapokuwa na mtazamo uliopotea usiokuwa halisi, wanaathiriana vibaya, wanapotezana. Mfano mdogo tu, Miaka ya nyuma tunafahamu kwamba miongoni mwa thamani za familia ni ndoa. Mtu akishasoma akifanya mambo anakuwa na ndoa ili kizazi kiendelee. Lakini vijana wengi wakiwemo wasomi leo hawana nia ya kuwa na familia, wanaishi maisha ya kivyao na pengine yanayochukiza Mungu. Siku hizi kuna matukio ya wanaume kwa wanaume, unaona kijana anakaa wanawake kwa wanawake, anakaa nyumbani hataki kuwa na familia, ni mtu mzima,
Yes. Wanawake kwa wanawake, Wachina wameshatengeneza maroboti.
unajiuliza anaishi maisha gani?
Yeah.
Unaona. Kwa hiyo tusipoamka tukasaidia jamii kubadilisha mtazamo na kurudi katika ubinadamu, hata elimu tutalipia namna gani, lakini bado tutazidi kuwa na hasara. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wahusika wote, binadamu, wazazi, walimu, walezi, vile vile na serikali ingilie kati, itazame namna gani vijana wa sasa wasaidiwe kutoka hatua moja kwenda nyingine katika kujitambua na kuendea maisha katika uhalisia wao.
Okay. Asante. Vijana watawezaje kugundua vipaji vyao kabla ya kuchagua kozi ambayo wanataka kuchagua? Atawezaje kijana kuchagua kozi, kugundua kipaji chake?
Hapa ndo tunakuja kupata umuhimu wa walezi. Mtoto anakuwa amekulia huko alikokulia, wazazi siku hizi wako bize, hawana muda wa kukaa nao kuwaelekeza, wanatafuta pesa, wanatafuta ada. Kwa hiyo kwa wakati huu ni bora sasa mzazi ajitahidi mtoto wake amtafutie mshauri, career counselor, ili aweze kuongea naye kwa kina, aweze kumsaidia yale ambayo hayaelewi, amueleweshe ili aweze kufanya kosa ambayo itampa faida baadaye. Tukimnusuru kijana, familia itanusurika nakotoka, jamii itanusurika na taifa kwa ujumla litasalimika, kwa sababu ni mtihani saizi. Tuna vijana wengi ambao wamehitimu, lakini mtazamo wao kimaisha ni mtihani kwa familia zao, ni mtihani kwa jamii zao, vile vile kwa taifa kwa ujumla.
Kwa sababu kuna uhusiano mkubwa baina ya kipaji na kusudi, ndio maana nikakuuliza suala hilo.
Ndio.
Sasa je, inawezekana kwa mtoto au mtu kubadilisha taaluma baadaye hapo na akaweza kufanikiwa?
Kubadilisha taaluma anaweza, lakini kwa asilimia chache. Kila jambo linaenda kwa wakati. Kwa mfano, amemaliza form 6 inabidi aende chuoni kusoma kosi yake. Sasa asiposhauri kiusahihi saizi kwenda kusoma kosi inayostahili, baada ya kuhitimu miaka 3 au 5 ndio akakuta amekosea. Sasa akija kurudi nyuma kujirudi, ina maana amepoteza muda, amepoteza wakati na anazidi kuzeeka, kwa sababu uwezo wa binadamu unatokana na umri wake. Tunapozidi kukua, inafika hatua sasa tunaanza kupoteza ule uwezo. Kwa hiyo wakati ndio huu wa kufanya maamuzi sahihi. Usisubirie ukimaliza kosi yako ndio uende kufanya masahihisho. Kila hatua ina mambo yake ya kufanya ndani ya muda.
Ushauri kwa wazazi, kitu gani afanye katika kipindi kama hiki ambapo mtoto wake amemaliza form 6? Nini, kitu gani afanye mzazi?
Ushauri kwa mzazi ambaye ana kijana wako amemaliza form 6 ni kwamba bado haujachelewa, bado una wakati wa kuweza kupata mwongozo kutoka kwa wataalamu au tunaowaita career counselors, ambao mimi ndio kazi niliyoamua kufanya baada ya kufundisha muda mrefu na kupata changamoto nazoziona vijana wangu wanapitia, nikaamua sasa ni specialize katika kuwashauri watu, wazazi na wasomi, ili waweze kufanya kozi zinazoendana na kusudi lao, ili baadaye wafurahie maisha na jamii zao zinusurike kupitia taaluma zao.
Ni kitu gani mzazi anatakiwa aepuke kufanya hapa sasa hivi ili asije akampoteza mtoto wake
Jambo kubwa ambalo anabidi afanye kwa mtoto wake, ajiepushe na udikteta. Asilazimishe mambo kwa mtoto. Mtoto ana maisha yake, ana zama zake, na mzazi ana maisha yake, ana zama zake. Mtazamo wa mzazi miaka ya nyuma kabla utandawazi haujaja ni tofauti na mtazamo wa sasa hivi.
wa sasa?
Kwa hiyo njia bora kabisa ni kukaa chini na mtoto wake, amsikilize anasema nini, ili apate namna ya kumsaidia kuongea naye, kumuongoza. Kama hawezi kuongea naye, ndio wakati huu atafute wataalamu au mamenta waweze kumuongea na mtoto wake, wampe mwongozo sahihi.
Okay. Na kwa wakati huu ambao tupo, sawa eh?
Ndio.
Ni mazungumzo gani muhimu ambayo mzazi anatakiwa afanye pamoja na watoto wao kabla ya kufanya maombi ya vyuo?
Mazungumzo ambayo ni bora ongee na mtoto wake, inabidi akae na mtoto wake kabisa, baada ya kuzungumza, baada ya kuongea, baada ya kukubaliana aenda kusoma nini, inabidi sasa mzazi amutake mtoto wake amwandikie mambo 30 anayotamani, anayoamini kwamba anatamani atayafanyia jamii na watu wake pale atakapokuwa amehitimu kosi yake. Kwa kufanya hivyo itamsaidia kuwa na muongozo wa kwake binafsi wa kuwa na hamu ya kufanya kwa bidii kila anachoenda kukifanya, akijua kwamba kuna deni liko nyuma yake. Hiyo itamuepusha kukumbwa na presha za vijana wenzie wasiokuwa na mtazamo sahihi, na utamfanya akuze zile skills zitakazomfanya awe mfanyakazi bora katika eneo atakayokuwa amechagua.
Kama ungepewa dakika moja tu kuzungumza na kila mwanafunzi anayejaza fomu za maombi ya chuo wiki hii, ungemwambia nini?
Ndio. Ndio. Ningepata fursa hiyo, mwanafunzi anayejaza fomu za chuo, ningemwambia kwamba elimu ni ibada. Elimu ni ibada. Mungu na ametupa elimu na atatuuliza kuhusu elimu. Kwa hiyo chochote atakachofanya kuhusiana na elimu afanye kwa ufasaha na akiwa na imani kwamba siku ipo atakutana na Mola wake, atatoa taarifa kuhusiana na alivyofanyia hiyo elimu.
Asante sana. Asante kwa kutufuatilia. Kama we ni mzazi au ni mwanafunzi ambaye unakaribia kuingia chuo, shiriki kipindi hiki na wengine. Uamuzi mzuri wa taaluma leo unaweza kubadili maisha ya mtu kwa miongo ijayo. By the way, hapa ni Soma IT, ni chuo cha tunafundisha teknolojia na tunawaandaa vijana kwa ajili ya hicho kizazi kijacho. Unaweza kutufuatilia kupitia katika akaunti zetu pamoja na namba zinazopita hapo, lakini upande wako Mwalimu Swaibu, watu wanaweza wakakupataje?
Ndio. Kwa mitandao ya kijamii Instagram napatikana kwa akaunti ya WiseTeacherTZ, WiseTeacherTZ, pale ukiweka hilo utanipata. Kwa Facebook na TikTok napatikana kwa Swaibu Byamukama, ukiandika hivyo utanipata vile vile. Simu za mkononi na namba mbili. Namba ya kwanza ni 067 62 67 39 8. Narudia 067 62 67 98. Ya pili ndio inatumika WhatsApp 0757 60 32 08. 0757 60 32 08. Ukiwa una mtoto ana changamoto yote ile au amehitimu lakini hajui afanye nini, basi ndio wakati huu tukutane, tufuatiliane, tuweze kupeana miongozo ili tutengeneze dunia iliyo bora, watu wafurahie elimu zao na Mwenyezi Mungu aweze kufurahia uumbaji wake, kwamba watu wanaishi kusudi alilowatakia. Asante.
Asante sana, endelea kutufuatilia. Na kwa wewe mwanafunzi ambaye upo unatafuta kazi au unatafuta kujiendeleza kielimu, naomba uandike hapo ni kozi gani ungependa kusomea na unaweza kuandika hapo kwenye comment. Asante sana Mwalimu Swaibu, nakushukuru. Mpaka wakati mwingine tutakuhitaji, tutakualika tena.
Asante pia. Asante, nashukuru sana, ubarikiwe.
Asante sana, asante sana.